Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ametangaza siku kadhaa zilizopita kuhusiana na issue nzima ya afya yake. Ni kwamba ilianza kuyumba kidogo kutokana na kwamba alikuwa akiugua. Hakuweka wazi ni ugonjwa gani ambao anaugua, lakini kitu ambacho amekifanya ni kwamba aliposti tu pale kupitia Insta story yake kwamba aliandika sick, yani akiwa anamaanisha kwamba anaumwa, yani SICK. Sio sick ile application au ile kampuni ambayo iko nayo ubia, hapana, anazungumzia sick, yani kama vile anaugua. Na hayo yote yametokea kutokana na issue nzima baada ya fukuto la yeye kuwa akihangaika kumconvince Kajala kurudiana naye, na hili zoezi kiukweli limechukua muda mrefu sana, na mpaka hii leo bado Harmonize anaendelea kuongeza jitihada juu ya swala hilo kuhakikisha tu kwamba Kajala anarudiana naye. So ni kwamba issue ambayo imehappen bwana, Harmonize alitangaza kwamba anaumwa kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia sio hivyo tu, akaja baadaye, siku moja baadaye akaja akazungumzia issue ya kwamba amepata afueni na anaendelea vizuri. So ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba hali ya Harmonize sasa hivi bwana imekuwa tete kweli kweli, mpaka anaugua, yani kutokana na mapenzi yanamfanya kweli mpaka Harmonize anaugua, pamoja na majina yote ambayo anajiita Jeshi Tembo na majina mengine kibao ya kibabe, lakini still mbele ya mapenzi Harmonize anakuwa dhaifu mpaka anapata maradhi kama hivi. So hii issue bwana kiukweli imekuwa serious to the maximum na imeonyesha jinsi gani Harmonize anavyomkubali Kajala kiasi kwamba kutokana na kwamba Kajala hajarespond chochote mpaka hivi sasa, imemfanya mpaka Harmonize wanasema kwamba mawazo sometimes huwaga yanasababisha mtu unaweza hata ukaibua magonjwa ambayo hata yalikuwepo yamejificha huko mwilini yakaibuka ghafla. So hiyo ndo issue ambayo imemkuta Harmonize. So Harmonize bwana alikuwa anaugua kama ulikuwa huna habari, na ni habari ambayo ilikuwa ya kusikitisha japokuwa wa kuivumisha sana, na tulisubiri kidogo mpaka tuone kwamba jamaa anapata afueni ndo tunaweza tukaizungumzia hiyo, kwa sababu kidogo kwa wakati ule ilikuwa sio kitu kizuri sana, kwa sababu maradhi bwana sio kitu cha kukisherehesha kihivyo. So sasa hivi bwana ametoa update, alitoa update siku ya jana kwamba anaendelea vizuri, na kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo hapo ndio sehemu ambayo anaitumia na yeye mwenyewe pia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wadau pamoja na kwa mtu ambaye pamoja na kwa mlengo mwenyewe ambaye ni Kajala. So Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amewa notify mashabiki zake kwamba anaendelea vizuri, na pia vile vile amemshukuru Jembe ambaye ni meneja wake. Tunafahamu kwamba Jembe ukiachana kwamba ni mfanyabiashara na ni meneja wa Harmonize, pia vile vile Jembe bwana ni official, yani ni daktari by profession. Kwa hiyo amemshukuru pia Dr. Jembe. Jembe ni Jembe, mmiliki wa Jembe Fam iliyoko kule Mwanza. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amepost akaandika kwamba thanks God I'm doing thanks big brother Dr. Jembe for always checking on me. Thanks for the TGE prayers. Thanks for the prayers everybody, I will be back stronger soon. Ameandika hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba namshukuru Mungu kwa ninavyoendelea, na kushukuru pia kaka mkubwa Dr. Jembe kwa muda wote umekuwa ukinijulia hali, na pia vile vile nashukuru kwa maombi ya kila mtu na nitarudi nikiwa imara zaidi. Hayo ndo maneno ambayo ameandika Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kupata afueni kwa sababu alikuwa akiugua. Sasa kuna mtu hapa ameandika, watu wamepost of course huko mitandaoni. Kwa mfano huyu hapa Bongo Trend ameandika kwamba hiyo always nimeipenda. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba Harmonize hichi kizungu anafanyaga kusudi au ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hiyo always sasa. Aha, kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema kwamba bwana, si nilisema mimi hawa washarudiana kitambo tu.
Watu wanahisi kama vile Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kupitia kurasa wa Instagram katika comment section. Comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano hapa anaitwa Sinta 35 amesema bwana, aliyoko karibu na Harmonize amshauri awe anatumia Kiswahili kuandika. Yes, anaongea vizuri na kuandika vizuri zaidi, lakini tunataka kuelewa wote kinachosomwa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kibaboy amesema kwamba bwana, ila hapo kwenye always hapo ndipo kuna shida, kizungu kingi ila ni cha ovyo. Okay, watu hawajazingatia swala zima la kwamba jamaa anaumwa. Wamekuja wamezungumzia swala zima la kuchapia Kiingereza hapo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mbingu zitafunguka. Kuna mtu mwingine anasema bwana anaendana na anasema kwamba anaendana naye Kajala na Hamo. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa anahangaika. Watu wanasema kwamba bwana, watu wa Mbeya tunaanza kukumbuka vibaya. Okay, kuna mtu anasema eti nilisema. Kuna mtu mwingine anasema kama kweli Paula Kaliwa Safari Mwamba hakosei. Okay, sijaelewa amemaanisha nini, lakini it is what it is. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Freddy Daddy underscore TZ amesema bwana, kwa nguo ka okay, kaja kujitangaza bwana. Kuna mtu mwingine anasema everybody ndo nini. Okay, so hizo ni comment tu za wadau, lakini all in all ni kwamba the main point ni kwamba Harmonize alikuwa akiugua siku chache zilizopita na sasa hivi ame notify watu kuwa anaendelea vizuri. Ndio hicho kitu ambacho hapa alikuwa ameandika kwamba alikuwa anaumwa, lakini sasa hivi amesema kwamba thanks God I'm doing fine. Thanks big brother Jembe. Thanks big brother Dr. Jembe for always checking on me. Thanks for the prayers everybody. I will be back stronger soon. So hiyo ndo watu wamekuwa wamemiss the point hapa kwamba Harmonize alikuwa ana notify mashabiki zake kwa sababu siku kadhaa zilizopita alisema kwamba alikuwa anaumwa, lakini sasa hivi amepona na anaendelea vizuri, na pia vile vile ameweka mpaka posti mpya kupitia kurasa wake wa Instagram, na katika ile posti bwana tumemwona hapo Harmonize bwana akiwa ameweka posti mpya hapa, hajaandika chochote, lakini comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano hata huyo meneja wake Dr. Jembe amekuja amecomment hapo kwamba mapenzi hayana six pack. Kwamba sasa hivi of course tunajua kwamba Harmonize bwana amekata tumbo, alikuwa na kitambi fulani hivi, lakini sasa hivi kimeisha, tumbo limekwisha. Sasa Dr. Jembe amekuja amemtania hapo kwamba mapenzi hayana six pack. Pia vile vile Ibra alikuja ameshukuru kwamba Harmonize amekata lile tumbo kwa sababu watu walikuwa wanazungumza sana. Okay, na hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimejitokeza. So all in all ni kwamba kwa sasa hivi bwana Harmonize bado hatujaona feedback officially ambayo ameitoa Kajala kuhusiana na Harmonize kwamba ana mpango wa kurudiana naye au la, lakini Harmonize bwana ameahidi kwamba hatokata tamaa, yani hato give up kuhusiana na yeye situation ya kuhangaika au kuendelea kumconvince Kajala warudiane. Yeye hatokata tamaa, ataendelea kumconvince daily. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile kuna issue ambayo Harmonize alitishia fulani hivi akasema kwamba hatoendelea na kazi zake za mziki kwa sasa hivi kwa sababu hawezi akaendelea kutoa burudani wakati yeye mwenyewe hana furaha. Yote hayo ni kutokana na issue nzima ya Kajala kuto kumsikiliza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.